Naitwa James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Nimewaita waandishi wa habari mchana huu kwa ajili ya jambo moja ya nataka wana CCM, wanachama na wananchi wa Songea mjini wajue tukio ambalo liko mbele yetu. Na katika hilo napenda kuwafahamisha kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 siku ya Ijumaa tutapokea ugeni mkubwa wa kitaifa, kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa itakayoongozwa na mwenyekiti ndugu yetu Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa. Na katika ziara hiyo ataongozana na kamati ya utekelezaji ya taifa, na kwenye ziara hiyo itakuwa na mambo makubwa yafuatayo. Kwanza, watapitia na kukagua uhai wa chama na jumuiya kwenye wilaya yetu. Na katika eneo hilo pia watatembelea na kukagua miradi ya chama na jumuiya inayoendelea kwenye wilaya yetu. Sambamba na hilo, watapitia na kukagua miradi ya serikali ambayo tumeletewa fedha nyingi kutoka serikalini na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao utafanyika kata ya Lisaboni kuanzia majira ya saa 7 mchana mpaka saa 12. Kwa hiyo nimeona niwaite waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia jambo hilo kwamba tuna ugeni mkubwa ambao utafika kwenye wilaya yetu tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023. Na katika ziara hiyo viongozi hawa watagawanyika kwenye makundi mbalimbali ambayo yatapita kwenye kata zetu. Na ningependa kuyataja makundi hayo kwa maana tutakuwa na kundi la kwanza ambalo litaongozwa na mwenyekiti Mary Chatanda. Kundi hili litatembelea hospitali ya wilaya shule ya Tanga, lakini atakuwa na mkutano wa hadhara na wanachama, mkutano wa ndani na wanachama na viongozi wa eneo hilo. Akitoka hapo atatembelea ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT wa wilaya ambayo inapatikana kata ya Ruhuwiko. Baada ya hapo atatembelea uwanja wa ndege ambao umeshushwa hela nyingi sana. Kama mnavyojua kwenye mkoa wetu tuna uwanja mzuri wa ndege ambao pia atatembelea mradi huo. Lakini sambamba na hapo, akitoka hapo atakuwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika viwanja vya Lisaboni. Mwingine utakuwa makamu mwenyekiti. Msafara huu utatembelea kituo cha afya kata ya Subira, na baada ya hapo atakuwa na mkutano wa viongozi na wanachama, mkutano wa ndani. Akitoka hapo makamu mwenyekiti na msafara wake watatembelea ujenzi wa madarasa na shule ya msingi kata ya Ruvuma. Kumbuka huu ni mradi wa fedha za booster ambao unaendelea vizuri pale. Atatembelea na kukagua mradi ule na atakuwa na mkutano wa wanachama na viongozi wote pale kata ya Ruvuma. Katika kundi lingine la tatu litakuwa kundi la naibu katibu mkuu, na kundi hili litatembelea mradi wa madarasa ya sekondari shule ya msingi Bomba Mbili, madarasa 7 pale yaliyojengwa vizuri kabisa na fedha ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na baadaye watakuwa na mkutano wa hadhara ambapo Bomba Mbili wataungana na kata ya Matarawe kwenye mkutano huo wa ndani. Na akimaliza hapo ataenda kuwa na mkutano katika kata ya Faranyaki mchana, ambapo na wao watakutana na kata ya Misufini. Kundi hilo ni kundi la katibu mkuu, lakini kundi la naibu katibu mkuu wao watatembelea kituo cha afya kinachojengwa na serikali na fedha ya serikali ya Chama cha Mapinduzi pale Mletele. Nao pale watakuwa na mkutano wa ndani wa viongozi na wanachama, ambao mkutano huo pia utahudhuriwa na kata ya Sidifa. Lakini wakimaliza kutembelea kituo hicho na mkutano, basi watatembelea shule ya wasichana Songea, ambayo pale watakagua mradi wa ujenzi wa mabweni ya kisasa yanayojengwa pale na fedha ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hatimaye watakuwa na mkutano wa ndani ambapo wataungana na kata ya Majengo. Lakini kundi la tano litaongozwa na mjumbe wa Baraza Kuu Mheshimiwa Hawa Ghasia, na kundi hili litatembelea kata ya Mshangano, na kwenye mradi hapo litatembelea mradi wa shule ya Ruhila Sekondari, na hatimaye watatembelea mradi wa Chama cha Mapinduzi ujenzi wa ofisi ya tawi la Mshangano unaoendelea vizuri kabisa, ofisi kubwa nzuri ya kisasa, na hatimaye watakuwa na mkutano wa viongozi na wanachama, mkutano wa ndani pale kata ya Mshangano. Lakini kundi hili pia likitoka hapo litatembelea Matogoro. Pale Matogoro watatembelea mradi wa chama, kwa maana pale kuna ujenzi wa soko la kisasa, ni mradi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matogoro. Na hatimaye pia watakuwa na mkutano wa ndani wa viongozi na wanachama, na katika eneo hilo kutakuwepo na viongozi kutoka kata ya Ndilima, viongozi kutoka kata ya Mateka na viongozi na wanachama kutoka kata ya Matogoro. Kwa hiyo maeneo yote hayo karibia wilaya yetu nzima wageni watapitia, lakini kuna kata ambazo zimeonyesha kama hakuna wageni watakaofika, kwa maana kata ya Lisaboni yenyewe, Msamala, Lilambo, Ruwiko, Mji Mwema na Mwenge Mshindo. Hizi kata zitakava mkutano wa mchana. Wananchi wote na wanachama na viongozi watapaswa saa 6 kamili kusogea eneo la mkutano ambalo litakuwa Lisaboni. Lakini ndugu waandishi wa habari, tumeona tuongee na vyombo vya habari kujulisha umma kwamba kwanza sisi Songea tuko vizuri na ni wakarimu na tuna mapokezi yetu tunataka tuyafanye ya hali ya juu, kwa maana kila watakapopita wageni basi wapokelewe kwa heshima, kwa bashasha, kwa furaha kubwa, ili waone kufika Songea kweli wakute chama na serikali tunafanya kazi nzuri. Na nina imani, sina mashaka na kata zote, baada ya taarifa hii maandalizi yatafanyika ya kutosha, watu watakuwa kwa wingi na hatimaye watawalaki viongozi wetu wote. Watakaopata taarifa hizi basi wafike Lisaboni. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara, na hii itadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye serikali. Na tunaishukuru serikali yetu inatoa ushirikiano wa kutosha. Tuna imani ulinzi na usalama utakuwa vizuri na hatuna mashaka katika hilo. Viongozi wetu wa chama na serikali kwenye kata na mitaa wamejipanga vizuri, na sisi ofisi ya wilaya tuko vizuri, mambo yanaratibiwa vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, lakini yote haya ni katika kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na tuna imani amefanya mambo mengi na Watanzania wameona. Sasa kupitia ziara hii wakubwa watasema kwenye vikao vya ndani, lakini atasemwa kwenye mkutano wa hadhara. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza. Karibuni kama kuna maswali.
Tunasubiri tu ugeni ufike, tutaupokea. Hatuna shida yoyote, tuko tayari na tumejipanga vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi yoyote, akina mama wako imara kabisa kumpokea Mama Mary Chatanda. Jina langu naitwa Veneranda John Nkwera, mwenyekiti wa UWT wilaya Songea mjini manispaa. Fika ajisikie kama yuko nyumbani, akina mama wote watakuwepo, kata zote akina mama watakuwepo, na hata kwenye majumuisho Lisaboni atakuwepo. Kuna ngoma pale, tutampokea vizuri. Mikakati yetu tumepanga vizuri kabisa kumpokea mama, yani atakapofika atajisikia kabisa kama yuko nyumbani. Wote tumekaa tayari kabisa kumsubiri mama.
Sawa na.
Wao sana sana ni kuijenga jumuiya na atakwenda kuyafikisha kama yalivyo, na matamanio makubwa walikuwa wanatamani mama afike watoe kero zao, lakini hata hivi pia kuna baadhi ya vitu vingine sisi alituagiza kipindi tukiwa pale Dodoma, na tumeshaanza kuitekeleza kazi aliyokuwa ametuambia, na kina mama wamefurahi sana. Naona watakavyomuona na yeye wataona kwa ujumbe aliyokuwa ametukabidhi kuuleta tumewafikishia, wamefurahi nao na wameupokea vizuri.